Siku ya leo tumejifunza somo la uaminifu. Amefundisha mwalimu na mchungaji Pendo Richard Tundula. Una jambo gani la kuambia mtazamaji ambaye anatusikiliza kwa hivi sasa na anatutazama na hakuwepo kanisani na mwingine alikuwepo kanisani? Una lipi la kumweleza?
Mimi nafikiri swala la masomo ya uaminifu, neno uaminifu ni siri ya mtu binafsi, kwa sababu mtu ndio ana historia ya maisha yake, pamoja na anaweza akafundishwa na watumishi, lakini historia ya maisha anayo mwenyewe na ndo anayejua uhalisia wa maisha yake.
Ndio.
Nafikiri ni swala la kuhakikisha unajitengenezea history nzuri baina ya wewe na Mungu na wanadamu pia, kwa sababu ukitengeneza mahusiano mazuri na Mungu inakusaidia Mungu kukupa mafunuo mazuri zaidi ili aweze kukupa nini cha kufanya kwa wakati uliokuwa nao huo.
Ni kweli kabisa. Una jambo gani la kueleza juu ya wale ambao sio waaminifu na wamekopa na wanadaiwa, na pia akimwona mdai wake anapiga chenga, anakula kona, wamesema?
Mi nafikiri inategemeana kwa sababu kumekuwa na mfumo fulani sasa hivi watu wanapeana pesa kwa mfumo wa mpendwa katika Bwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Huo ni mfumo potofu kabisa na ni mfumo mbovu sana. Kuna kitu kinaitwa mkataba.
Ndiyo.
Huwezi ukapewa pesa pasipo mkataba. Kwa hiyo mkataba utaeleza ulizungumziaje. Kwa hiyo ni swala la kuingia katika mfumo rafiki zaidi. Sasa hivi wengi wanapata changamoto, mpendwa aliniazima pesa nikampa, mlipiana katika misingi ipi, katika utaratibu gani? Kwa hiyo watengeneze mfumo mzuri. Kuna kitu kinaitwa maandishi. Andikishaneni, peaneni utaratibu, mnamo tarehe fulani pesa inarejeshwa.
Ndiyo.
Ukikiuka mkataba utaeleza au patano litasema nini kifanyike pindi utakapokuwa hujarejesha fedha.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi hata kuna wale ambao unakuta wengine wanachukuliwa vitu vyao majumbani, si nafikiri ni sahihi kwa sababu ndicho ndio mkataba umeeleza vile. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kulaumu mtu binafsi au kampuni kwa kuchukulia vitu vyako. Nafikiri ni swala la kuheshimu tu patano ambalo mmeweza kupatana.
Ni kweli. Sasa hapo ni kwa upande wa kimwili. Tukija kiroho zaidi, tunaona kwamba andiko letu la somo tulipitia tukapata kusoma katika waraka wa Galatia mlango ule wa 5 aya ya kwanza ama mstari wa kwanza, tunaona kwamba Anania na Safira.
Kaka, mimi nikukatishe kidogo maneno yako.
Ndiyo.
Ndugu yangu uko katika mji wa Dar es Salaam.
Ndiyo.
Unafahamu hali ya kimaisha, hali ya upatikanaji wa pesa jinsi ilivyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Naweza nikakuahidi kweli nikakupa fedha kwa mnamo tarehe fulani siku fulani, mambo yakabadilika. Hiyo ipo katika maisha.
Ni kweli.
Kwa hiyo haya mambo pia ukiangalia kiundani pia anataka imani, hususan ya mdai na mdaiwa. Naweza nikakupa ratiba kweli mnamo siku fulani, lakini mambo yakabadilika. Kuna watoto kusoma, kuna vile na nini kimekwenda kimerudi. Kwa hiyo inatokea kubadilika. Kwa hiyo haya mambo ukiangalia wakati mwingine maeneo mengi sana yanahitajika sana imani, ndugu yangu, vinginevyo naweza mkaona na wabaya. Hivyo inatokea.
Ni kweli kabisa. Lakini pia kama unadaiwa ni vyema ukaongea ukweli kwamba bwana, nakupa siku fulani pesa yako, lakini ile siku ikipita kama huna, unamweleza ukweli kawazi. Sasa mwingine anakula kona, anapiga chenga.
Kweli ni Mungu peke yake kaka, sina hoja nyingine. Kweli Mungu peke yake.
Haya, asante sana. Usikose kusubscribe, kushare na kucomment, uwe mwanafamilia.